Shoga yangu, hakuna kitu kilikuwa kinaninyima raha katika mahusiano yangu, lakini walau sasa nina raha, nina furaha, maana yale magomvi yasiyoisha na shemeji yako sasa hakuna mwaya. Ndani ni furaha, raha mustarehe, na tunamlea kijacho wetu kama unavyoona.
Hehehe, kukimbia nyumba kumeisha mwaya. Haya, nidokezee hiyo siri ya mafanikio mwenzangu.
Mmea wa Afrika bibie ndiyo suluhisho pekee la kushindwa kubeba ujauzito. Au unabeba mimba kisha inatoka, au unajifungua mtoto anafariki, ama kushindwa kumfikisha mwenzi wako kwenye kilele cha burudani ya ndoa mama, ama yeye kushindwa kukutendea haki kwenye kundoana. Basi wapigie kupitia 0659 19 27 77 au 0628 10 01 26.
Mbona tatizo limekwisha shosti? Hehe. Hata shoga yangu, ngoja niwapigie nisije kukosa ndoa mwenzangu.
Naitwa Tabibu Sagara, naipatikana kwa namba ya simu ya 0659 19 27 77. Namba hii unaweza kunipata kwa WhatsApp, lakini pia unaweza kunipigia moja kwa moja kwa 0769 55 84 19. Leo ni siku nyingine tena ambapo Mwenyezi Mungu ametujalia neema ya kuweza kukutana katika redio hii yako pendwa ambao huwa tunasikilizana kila siku. Nafikiri umepaswa kuweza kunisikia sehemu mbalimbali na nikiwa natoa elimu ya matatizo mbalimbali ambayo yanawasibu wanadamu. Tulishafanya vipindi vingi kama msikilizaji hujaweza kusikiliza, lakini leo ni siku nyingine nimekuja mimi Tabibu Sagara, matabibu wenzangu wakiwa wanaendelea na mambo mengine. Lakini leo bwana, nimekuja kuzungumzia mada tofauti kabisa. Leo sitazungumzia matatizo ya kina mama wala matatizo ya kina baba ambayo yanawasibu magonjwa ya mambo ya uzazi, sijui matatizo ya watu kushindwa kufika kileleni, au labda matatizo ya watu kushindwa kuwapa wanawake ujauzito. Hapana, leo sitazungumzia mambo hayo, wala siwezi kuzungumzia matatizo ya maumivu ya chini ya kiuno au maumivu ya mgongo na kiuno au maumivu baada ya tendo la ndoa na kabla, au matatizo ya wanaume kuweza kutoa damu wakati wanashiriki tendo la ndoa na wenzi wao. Leo sitazungumzia matatizo hayo, wala siwezi kuzungumzia matatizo ya moyo kujaa damu. Lakini leo nimekuja na mada nyingine kabisa, na mada hii inahusiana na mambo sana ya giza, na mambo haya yamekuwa ni tishio kubwa sana na ni tatizo kubwa katika maisha ya wanadamu, kwa sababu sisi wanadamu tulivyoumbwa, kuna wanadamu ambao wana mioyo mizuri au kuna wanadamu ambao wana roho nzuri, huwa tunasema hivyo, lakini kuna wanadamu wengine wamekuwa wamejipandikiza roho mbaya ambazo zimekuwa ni tatizo, wanakwenda kuwafanyia mambo mabaya watu wengine. Leo bwana, nimekuja na mada ambayo inasema kwamba mada yetu ya leo inasema kwamba ni matatizo ya watu kupata kazi au ni misukosuko kazini kwa watu. Unajua kuna watu wengi ambao wamezunguka na vyeti miaka mingi. Mtu toka imeanza Januari mpaka leo mwezi wa 9 bado anazunguka na vyeti kwa ajili ya kutafuta kazi na bado kazi haipati. Lakini akiangalia vigezo vyote anavyo. Unajua nimeamua kuzungumzia masuala haya kwa sababu ni moja kati ya masuala ambayo tunakutana nayo sana ofisini. Watu wengi wanakuja na kwambia, tabibu, mimi nimezunguka sana, sipati kazi, lakini vyeti vyangu vinakizi vigezo vyote vya kuweza kupata kazi, lakini nashangaa kila nakokwenda kufanya usahili au interview bado naambiwa nenda tutakupigia simu, lakini mwisho wa siku sipigiwi simu. Msikilizaji ambaye unanisikiliza, nipende tu kukuambia kwamba matatizo ya kukosa kazi yanasababishwa na mambo mengi, au kuna vitu vingi ambavyo vinachangia hali hii kuweza kutokea, kwa sababu yawezekana wewe hapo ulipo kuna vitu ambavyo unavyo lakini huwezi kujua, kwa sababu unajua kuna watu wengine wamefika mbali sana mpaka wameweza kwenda kuombewa na wachungaji mashuhuri, wachungaji wenye nguvu, lakini bado akirudi hali iko pale pale, na wameelekezwa kwamba oga maji ya baraka au fanya hivi na au kila unapolala fanya sala hii, omba hivi, mwisho wa siku utafanikiwa, lakini mpaka leo bado. Unajua nikwambie msikilizaji kwamba huwezi kutoa uchafu kwa kutumia uchafu. Nafikiri kuna watu hapo wanajiuliza kwamba huwezi kutoa uchafu kwa kutumia uchafu kwa nini? Unajua kuna watu wengi ambao wana vitu ambavyo walipandikizwa toka zamani. Ni vitu gani? Kwa sababu kuna watu, unajua unapoenda kwa mganga wa kienyeji anakuchanja chale, anakuingizia vitu mwilini, baadaye vile vitu vinageuka kuwa majini.
Yawezekana kitu hicho ukufanya wewe ulifanyiwa wakati bado ni mtoto mdogo, lakini hujui. Ili nikujuze, nipigie kupitia 0659 19 27 77 au 0769 55 84 19. Lakini pia unaweza kwenda kwenye akaunti ya YouTube ya Tabibu Sagara Tiba Asili ukaweza kupata vipindi hivi na vipindi vingine ambavyo vilipita ambavyo hukuwahi kuvipata. Unajua, inawezekana wewe umemaliza, una degree, una diploma au una master, lakini bado kazini, upo kazini lakini bado una migogoro. Lakini labda upo kazini una mshahara mkubwa, lakini mpaka inafika mwisho wa mwezi mshahara wote umeishia kwenye madeni, lakini bado huwezi kujua. Amka, shtuka, nione mimi Tabibu Sagara, tuone sisi jopo la matabibu tunaotoka katika kituo cha Mmea wa Afrika, ambao sisi tunahusika na matatizo mbalimbali ya wanadamu, ya mfumo wa kawaida na mfumo usio wa kawaida, yani ya mfumo wa tiba asili au ya mfumo wa tiba mbadala. Sisi tutaweza kukusaidia popote ulipo duniani, popote ambapo unatusikiliza, popote ambapo unapatikana katika dunia hii, sisi tunaweza kukusaidia. Kwa sababu yawezekana wewe umefika pale kazini, bosi akawa anakupenda sana, kuna watu wengine wakaona nongwa, wakasema kwamba kwa nini huyu yeye anapendwa kuliko sisi? Kumbe hawajui kinachosababisha upendwe ni vyeti vyako. Wamekufanyia mambo ambayo wanajua wao, wamekwenda kukufunika, wamekwenda kukufunga, wamekutupia nuksi, wamekutupia mikosi. Leo hii wewe na bosi hampatani. Ulistahili kupanda cheo, lakini huu ni mwaka wa 10 au ni mwaka wa 6 au ni miaka 3, cheo hupandi. Waliokuja juzi wamepanda cheo na wanakuongoza wewe, wanakutuma kazi, wakati ulistahili wewe ndio watume kazi. Unajua mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini mwanadamu amejiongezea kipengele kingine yeye cha kumwabudu shetani. Na ndio maana wewe unapomuomba Mwenyezi Mungu nisaidie, hata mchawi, hata majini, nayo huwa anaomba Mwenyezi Mungu nisaidie, huyu fulani bini fulani niweze kumfanyia kitu kiweze kwenda sawa. Na ndio maana unakuta kuna wengine wamekufa vifo vya kushtukiza, kumbe wamechukuliwa wamekwenda kufanya shughuli zingine, lakini huwezi kujua kwa sababu katika ulimwengu wewe haupo. Na ndio maana utasikia kuna watu wengine kwamba tunaweza kumfufua mfu. Wanawezaje? Wana nguvu gani? Ukitaka kujua yote haya ambayo nayazungumzia, nipigie kupitia 0659 19 27 77 au 0769 55 84 19. Naitwa Tabibu Sagara. Unajua tunapokuwa tunazungumzia kwamba kufungwa au kufunikwa au kutiwa nuksi au kutupiwa mikosi, huu tunazungumzia huu ni uchawi, haya ni mazingara. Kwa sababu kuna mtu anaweza akachukuliwa msukule akawa kwenye dunia hii ya kwetu ya kawaida akawa haonekani, lakini kwenye ulimwengu mwingine, ulimwengu wa chawi, akawa anaonekana na akawa anafanya kazi. Wewe unafanya kazi, unapokea labda tuseme kwa mfano unapokea mshahara milioni 1.5, lakini fedha mpaka mwisho wa mwezi ndani ya siku 30 ile hela yote imeishia kwenye madeni. Bado hata kulipa kodi ya nyumba kwako imekuwa ni mgogoro. Imesababisha mpaka wewe na mkeo hampatani. Umeshindwa kulipa ada ya watoto shule. Lakini ukikumbuka zamani ulikuwa unaweza kufanya vitu hivyo. Kuna mwingine alipwa mshahara 200,000, anaishi kwa amani sana na mke wake, lakini wewe unalipwa mshahara mkubwa, kila siku ni migogoro. Na yawezekana wewe umesoma uko kijijini kwenu au sehemu yote uliokuwa unasoma, kuna watu walikuwa wanakuonea, tunasema maya au tunasema nongwa, au walikuwa wanaona wivu kuwa wakafanya mambo yao. Leo unazunguka na vyeti ndugu yangu, mpaka soli za viatu zimeshakwisha, huwezi kupata kazi mpaka sasa. Tuone sisi, tupigie sisi kupitia namba hizo ambazo tumekutajia hapo, msikilizaji ambaye unatusikiliza popote ulipo duniani, kwa sababu kuna wengine wako ugaibuni. Tunaposema ugaibuni, kuna wengine wako nchi za watu, wamekwenda kule kufanya kazi walau wapate ahueni, kwa sababu kule wenzetu wanawalipa vizuri kuliko sisi tunavyolipa huku. Lakini mpaka sasa wewe mshahara haupandi, kipato chako bado ni cha chini, na hata mpenzi wako au mwenzi wako uliyemwacha huku kashaolewa na watu wengine, kashazalishwa mimba na watu wengine, kashazaliwa watoto na mtu mwingine. Umebaki ni mtu wa kusononeka na kunungunika. Tunapokea simu nyingi sana kutoka Ulaya.
Watu wanapiga simu sana wakitueleza matatizo yao. Kuna Watanzania wenzetu na wengine wasiokuwa Watanzania. Unajua, mimi nilikuja nikafikiri kwamba haya matatizo ya kutopata kazi yako kwetu sisi tu wa Afrika au yako kwetu sisi wa Tanzania, lakini nimekuja kushangaa, nimepata simu kutoka kwa wazungu na wao wana matatizo kama hayo. Unajua, kuna watu wengine wanaweza wakasema kwamba wazungu hawaamini uchawi, lakini hakuna watu wachawi kama wazungu. Ngozi nyeupe wao wana uchawi. Sema kwamba wao akifanya uchawi tunasema kwamba eti ile ni akili yake. Hapana. Acha kuhangaika, acha kuteseka, acha kushikilia msimamo wa hicho ambacho unahisi wewe unakiamini. Tukabidhi sisi hayo matatizo yako ambayo tunaweza kukusaidia. Amini kwamba kufanyiwa ubaya kupo, amini uchawi upo, na uchawi unafanya kazi, na ndio maana mpaka leo uchawi umekufikisha hapo ulipo, kwa sababu ukiangalia kuna kipindi ukilala unaota kabisa, unaoneshwa kwamba wewe ulitakiwa kufanya kazi hii huko ndotoni. Hawezekana wewe ni mwanafunzi huko masomoni, unaelekezwa kabisa kwamba wewe unasoma utakwenda hapa, lakini unaonekana kabisa mwisho wa siku anakudumbukiza shimoni. Usidharau hiyo ndoto. Usidharau kitu kama hicho. Yawezekana ulikuwa una darasani, kuna watu wengine unakuta muda anasoma, baada ya muda kidogo anakaribia mtihani, anaanza kuona giza, anajiuliza shida ni nini, lakini anashindwa kuelewa shida iko wapi au tatizo ni nini. Shtuka ndugu yangu, uchawi upo. Hasa kama wanafunzi wengi wanafanyana vitu vingi vya ajabu. Na ndio maana wanafunzi wengi ukiangalia kuna wanafunzi wengi ambao wana tatizo kubwa sana ambalo linawasibu kwa sasa, msikilizaji. Tunasema matatizo ya kujichua au michezo ya vijana. Unajua kuna mtu anaweza akatupiwa jini akamfanya mwanaume au anajichua, na ndio wanapelekea kuwa na matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Mwanaume anashindwa kufika kileleni. Hilo ni jini umetupiwa, hivyo ni michezo umechezewa. Unaweza ukaja kwetu sisi tukatoa. Popote ulipo sisi tupo, tunayaona matatizo yako, tunaweza kushughulikia tatizo lako. Sikuwa na muda mwingi sana ambao nimepewa kwa leo. Nilipewa tu hizi dakika chache ili niweze kutoa elimu kuhusu masuala ambayo yanawakabili watu ya kukosa kazi. Hatuna uwezo wa kugusa kila tatizo la mtu, isipokuwa tu wewe ni kutupigia kupitia 0659 19 27 77 au 0769 55 84 19. Kama umezunguka kwa muda mrefu au mpaka sasa bado unatafuta kazi na bado kazi hujapata na ulistahili kupata kazi, au inawezekana umepeleka tenda mahala watu, una kampuni yako au una kiwanda ambacho unahitaji kizinduliwe, lakini mpaka leo document bado inakusumbua, njoo tuone sisi tunaweza kukusaidia. Amini kabisa sisi tunaweza kuwa suluhisho la tatizo lako ambalo wewe ulionalo. Sisi tumepewa kalama, tumepewa kubli na Mwenyezi Mungu ya kuweza kuwasaidia wanadamu matatizo ambayo yanawasibu. Si kila mwanadamu ana uwezo. Wewe unachoweza kufanya sisi hatuwezi, na sisi kitu tunachokifanya leo wewe huwezi kukifanya. Tupo ili tuweze kutatua, na ndio maana matatizo yapo. Wapo watu wabaya ili sisi ambao ni wema tuweze kutatua, lakini wapo watu ambao wanafelisha watu. Nikushukuru sana kwa kuweza kutusikiliza na kuweza kutenga muda wako huu ambao umeweza kutusikiliza kwa muda wote kwa sasa. Usisite kutupigia kupitia 0659 19 27 77 au 0769558419, ambapo unaweza ukatembelea pia katika YouTube channel yetu ukapata vipindi mbalimbali. YouTube channel ya Tabibu Sagara Tiba Asili, utapata kila kipindi huko. Asanteni sana.